Zungumza kwamba tumemwomba shekhe nasi Waislamu wa msikiti huu wa Sokoni apitie angalau aje atusalimie tu, kisha baadaye insha Allahu taala aendelee na msafara wake. Muda wa kuwa mafundi mitambo wanaseti vitu vyao vizuri na wengine wakaendelea kumalizia raka zao kabla ya kumpandisha shekhe. Nafikiri shekhe si mgeni machoni mwenu. Wengi shekhe mnamshuhudia sana katika media, mnamtazama katika vyombo vya habari. Ni Shekhe Nurdin Muhammad Al-Ahdali almaarufu Shekhe Kishki. Ni shekhe ambaye wa kimataifa, huo ndio ukweli. Sasa inshallah taala Rabbi amejalia tunaye katika wilaya yetu ya Korogwe katika ziara yake leo itakuwa nafikiri ni siku ya 4. Kwa hiyo niwaombe na niwahusie, tunatambua ya kwamba msikiti wetu huu upo sokoni. Kama upo sokoni, mara nyingi msikiti ukiwa sokoni, basi waswaliji wanakuwa wanunuzi au watakuwa wachuuzi. Lakini kwa muda huu insha Allah tuwe na subira, tumwachie shekhe atufikishie kile ambacho atakachokuwa amemjalia nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Nurdin Kishki, falyatafadhal mashkuran.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa msikiti huu maarufu msikiti wa Sokoni, jina la msikiti ni hivyo, msikiti wa Sokoni hapa Korogwe mjini. Kutokana na wengi wenu kuwa ni wafanyabiashara, wauzaji au wanunuzi, kama alivyotangulia kusema Sheikh Fumo, mimi nisingelipenda niwachukulie muda. Isitoshe, baada salati al-asri ninatakiwa Mombo pale tuna muhadhara katika msikiti pia uliopo karibu na sokoni. Muda huu nijikumbushe mimi binafsi na niwakumbushe nyote aya mbili au sura mbili zilizokuja ndani ya Qur'ani tukufu na ndani ya juzu amma bidhabt. Hunaka suratan ithnatani fi al-Qur'ani al-Karim iftatahaha al-Maula jalla jalaluhu biqawlihi wailun. Kuna sura mbili ndani ya Qur'ani tukufu, kuna sura mbili ndani ya juzu amma. Katika sura hizi mbili Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na kila sura na kauli yake ya wailun. Wailun maana yake ole wake, ole wao. Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika mab'uthun. Si ndivyo eh? Ala yadhunnu annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Sura ya kwanza Allah anaanza na makemeo ya wailun, ole wake, ole wao. Akina nani Allah anawaambia ole wao? Wanawachuoni wanasema wailun wadin fi jahannam. Wailun manake ni bonde lililopo ndani ya moto wa jahannam. Allah anasema wailun lilmutaffifin, ole wao wenye kupunja vipimo. Nadhani ni pahala pake hii aya eh? Wailun lilmutaffifin, ole wake mwenye kupunja vipimo. Alladhina idha iktalu, au ole wao wenye kupunja vipimo. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, ambao wao wakijipimia, wao nafsi zao wakijipimia, wanataka wapate haki sawa. Wao wakijipimia wanataka wapate kipimo kilichokamilika. Wao wakipimiwa hawataki kupunjwa, wanataka wapewe haki yao kamilifu kabisa. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, na pindi wao sasa watakapowapimia watu kwa kipimo cha kawaida au kwa mzani. Wangapi wanatumia mzani hapa? Mkono juu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah wafungulie milango yake ya riziki. Allah kuruzukuni bila ya hisab. Allah kupeni riziki ya halali yenye baraka. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, na pindi ambapo wao wakiwapimia watu kwa kipimo cha kawaida au kwa mzani, yukhsirun, wanawapunja watu. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawajui hao nani wenye kuwapunja wenzao katika vipimo vya kawaida au katika vipimo vya mzani. Allah anasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hao hawajui ya kuwa iko siku watafufuliwa. Liyaumin adhim, katika siku iliyo nzito kabisa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, katika ile siku ambayo kila mtu atasimamishwa mbele ya Allah mlezi wa walimwengu na ulimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi aliwaambia masahaba, khamsu khisalin a'udhu billahi an tudrikuhunna, nina muomba Allah awakinge msije mkakutwa na mabalaa matano. Masahaba zake anawaambia, enyi watu wa Makka, mambo matano, majanga matano, ninamwomba Allah awajalie nyinyi msije kuyadiriki, yani kuyakuta. Nataja moja tu kutokana na wakati. Walam yunqisu almikyala walmizana, ikifikia pahala wafanyabiashara wakawa wanapunja vipimo watu, wakawa wanawadhulumu watu katika mzani, wanawawekea sumaku au wakawawekea kitu gani, ili mradi wanawapunja watu kwa namna zozote zile. Ikifika pahala walam yunqisu almikyala walmizana, ikifika pahala wakawapunja watu katika vipimo mbalimbali na katika mzani, Allah anasema mkifanya hivyo, Mtume anasema mkifanya hivyo wafanya biashara, Allah atawaletea adhabu tatu. Illa btulu bisinin, Allah ataleta janga la njaa, bala njaa au balaa la njaa. Na adhabu ya pili, Wa shiddatil mu'na, kipato kitakuwa ni kidogo na finyu, na vipato vyenu havitokuwa na baraka. Angalieni wanaochakachua, angalieni wanaopunja, angalieni wanaodhulumu. Kamata utakavyokamata hao wekundu wa Msimbazi. Nenda nyumbani kesho zimepeperuka. 500,000 ulizopata kwa siku moja, hujui umezifanyia nini. Unakaa unasema ninachezewa, chuma ulete katika nyumba yangu. Hakuna cha chuma ulete wala baba yake chuma ulete. Pesa uliyoipata ulipata kwa njia ya kudhulumu watu. Allah ameinyima baraka. Jambo la tatu, Bwana Mtume anasema wajauri sultani alaihim, mtapewa mtawala dhalimu atakayewabana kweli kweli. Kwa hiyo ikifika pahala wafanyabiashara wakapunja watu katika vipimo mbalimbali, katika mzani, Mtume Muhammad anasema watapewa adhabu za aina ngapi? Tatu. Adhabu ya kwanza watapewa nini? Janga la njaa, balaa la njaa, ukame, hakuna mvua, na hata kama mvua zitakuja hazina baraka, mazao ni madogo na machache sana. Jambo la pili, Bwana Mtume anasema washiddatil mu'na, mtapewa yani kipato, riziki iliyofinyu na ndogo kweli kweli, maisha yenu yatakuwa ni ya dhiki. Jambo la tatu, Bwana Mtume anasema wajauri sultan, Allah atawasalitishia mtawala jeuri dhalimu, atawanyanyasa na kuwa dhulumu. Hii ni wailun ya kwanza jamani, eh? Hii wailun ya kwanza inahusu kudhulumu haki za watu. Inasemaje wailun ya kwanza? Wailun lil mutaffifina, ole wao wenye kupunja vipimo. Katika sura hii Allah anawakemea kila atakayedhulumu cha mtu na haki ya mtu, akampunja, akamdanganya, akamchakachua, akamzidi kete na akamdhulumu kwa namna moja ama nyingine. Njoo katika wailun ya pili, Allah anasema wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada. Wailun likulli humazatin lumaza. Ikaja wailun tena, maana yake nini? Ole wake au ole wao, yani Mola mlezi, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, anakwambia ole wako. Leo serikali ikikwambia ole wako, tumbo joto, ama sio? Polisi tuwatokee hapa au mgambo, mtakimbizana wote. Mola wetu wa haki, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, asiyelala, asiyesinzia, asiyechoka, aliyekosekana na mapungufu yote, mkamilifu kuliko wakamilifu wote, anasema ole wako. Hapa sasa Mola anamkemea nani? Wailun likulli humazatin lumaza, ole wao wenye kuramba wenzao visogo. Unajua maana kuramba visogo? Hii ndio hali halisi ya Waislamu wa sasa. Tukikutana, Allahumma salli ala, kama tunapendana vile, akupe kisogo tu, ana lolote huyu, ana lolote huyu. Si ndio hali halisi? Tunaramba visogo, tunasengenyana kweli kweli, hatupendani Waislamu wa zama hizi. Uongo kweli? Dunia ya sasa imebadilika. Leo shekhe wangu, adui wa Muislamu ni Muislamu. Anayempiga vita Muislamu leo ni nani? Ni Muislamu. Anayemfanyia fitina Muislamu leo ni nani? Ni Muislamu. Anayemharibia Muislamu mwenzake kibarua chake na riziki yake leo ni nani? Muislamu. Dunia imekuwa leo yani vice versa. Wailul likulli humazatin lumaza, ole wao wenye kuramba visogo, yani wenye kuwang'ong'a wenzao, wenye kuwazungumzia wenzao pindi wanapowapa visogo. Nataka nihitimishe na kuhadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, atadruna mal ghiba, hivi nyinyi masahaba zangu, wanafunzi wangu, alghiba mnaijua? Kusengenya mnajua maana yake nini? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiyo wenye kujua maana ya kusengenya. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alghiba dhikruka akhaka bima yakrah, kusengenya ni kumtaja vibaya ndugu yako Muislamu ambaye hamkuwa naye pahala hapo. Leo tukikaa wawili watatu kisha tukawa tunamjadili asiyekuwepo pale, mara nyingi tunamzungumzia vibaya vizuri, na akija alhabib, sisi ni wanafiki sana wengi wetu sisi. Dhikruka akhaka bima yakrah, kumtaja vibaya ndugu yako ambaye hamko naye pale, kumtaja vibaya na kumzungumzia kwa kitu asichokipenda. Masahaba wakasema, ya Rasulallah, araaita in kana fi akhi ma aqulu, wasemaje, watuambiaje ikiwa ndugu yetu tunayemjadili, ndugu yetu tunayemzungumzia, yale tunayoyasema juu yake anayo, hatujamzulia uongo. Je, tutakuwa tumemsengenya? Sikiliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema. Bwana Mtume anasema, in kana fi akhika ma taqulu faqad ightabta, ikiwa unachokisema kwa ndugu yako anacho, haujazidisha chumvi wala haujapunguza chumvi. Kitendo cha kumzungumza ndugu yako vibaya, ukamtolea aibu yake, ukamponda, ukamtia doa, ukamtia dosari, ukataka kumdogesha, ukataka kumfedhehesha, ukataka asionekane ana maana kwa watu, basi Mtume anasema faqad ightabta, bila ya shaka wewe ni msengenyaji na umemsengenya. Wa in lam yakun fi akhika ma taqulu, na ikiwa yale unayoyasema dhidi ya ndugu yako msiyekuwa naye pale, ukamzungumzia kwa vitu ambavyo hana, unamzulia uongo tu, unampaka matope tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqad bahatta, hakika umemdhalilisha na kumfedhehesha. Na mtu anayesengenya, Quran nasema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, hivi kuna mmoja wenu anapenda kwenda kufukua mwili wa ndugu yake marehemu ambaye amemzika mwenyewe na akamlilia sana, aende akamfukue na akate vipande vipande mwili wake kisha atafune nyama zake? Kuna mtu anayependa? Allah anasema fakarihtumuh, hilo mnalichukia. Basi kumsengenya muislamu wenzako ni sawa kula na nyama ya ndugu yako aliyekwisha fariki. Waislamu wafanya biashara, ombi langu kwenu, katika biashara kuna vitu viwili, kuna kipato kikubwa na kuna baraka katika biashara. Angalieni sana baraka katika biashara na msiangalie kipato katika biashara. Msiangalie sana faida. Angalia vipi utaweza kuuza na kununua kwa namna anavyoridhia Mola wetu mlezi, ili Mola atie baraka biashara zetu. Mwanawachuoni mmoja anasema ukimwomba Allah usimwombe riziki, kwani riziki zetu alikwisha tuahidi kuwa hakuna atakayekaa bila riziki. Wa fi samai rizqukum wama tuadun wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Kila kinachoishi katika ulimwengu huu riziki yake iko kwa Allah, tajiri wa matajiri. Kwa hivyo anasema ukiomba usiombe riziki. Kwa nini? Riziki tangia uko tumboni mama yako Allah alikwisha dhamini, nitakupa riziki mpaka utakufa. Kwa hivyo akasema mkiomba ombeni baraka katika Katika riziki. Ya Rabbi, omba baraka, nipe riziki yenye baraka, utaona utakavyofanikiwa. Jambo la pili, Waislamu tuache kusengenyana, tuache kupondana, tuache kuharibiana. Laisa almu'minu la'anan wala fahasha. Bwana Mtume anasema muumini wa kweli hawatii doa wenzake wala dosari wala haongei maneno machafu. Tupendane, tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuheshimiane, tusaidiane, tuthaminiane. Tuko tayari inshallah? Ombi langu la mwisho kwa niaba ya Imam na Sheikh wangu Sheikh Umar, Sheikh Khamis, nina ombi kwenu bwana, mtanikubalia? Mbona inshallah sauti zimekuwa kama au mnadhani bwana ushe wa Dar es Salaam, jiji la gharama, huyu mjanja mjanja anataka kupigisha mchango hapa. Sina tabia hizo. Nina ombi, mtanikubalia? Tusimame msikiti mzima, muangalie mwenzio aliyokuwepo kuliani kwako, mkombatie, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Sheikh Hamisi njoo hapo bwana. Takbir! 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 Allah, tunakuomba utufungulie milango ya riziki. Allah, utubarikie riziki zetu, tubarikie vizazi vyetu, tubarikie watoto wetu. Allah, tulinde kutokana na kila shari. Allah, tuhifadhi kutokana na kila ubaya. Allah, tujalie umma wa Kiislamu tuwe kitu kimoja. Allah, tujalie tuwe tuna imani, tujalie tuwe wenye kupendana, tujalie tuwe wenye kuthaminiana. Ya Rabbi, usitufishe isipokuwa sisi ni Waislamu, na ujalie maneno yetu ya mwisho kuwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusiondoke, imam kidogo na yeye angalau aseme chochote.
Waislamu tukae. Kabla ya imamu kusema chochote, watukufu ndugu zangu, hii kalima fupi kwa ufupi, lakini tutambue kwamba hii inaruka hewani, kwa maana kwamba tunatazamwa duniani kote, alhamdulillah, na wanapata faida Waislamu wengi. Labda tupo msikitini hapa 50, lakini duniani kote wanastafidi kupitia mawaidha yetu au kalima yetu fupi. Walillahi alhamdu thumma alhamdulillah. Palipobaki sasa pa imamu tu inshallah, kama una cha kusema sambamba na kutufungia shughuli yetu, kila mmoja akafanya kwake inshallah.
Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tusiingize chumvi, ibaki sukari pale pale. Al-Fatiha.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma in kanat arzaquna fi as-sama'i fa'anzilha, wa in kanat arzaquna fil ardi fa'akhrijha, wa in kanat arzaquna ba'idatan faqarribha, wa in kanat arzaquna qaribatan faj'alha fi aydina. Allahumma arzuqna al-halala wa barik lana fihi. Allahumma innana nas'aluka al-barakata fi at-tijara, wal barakata fi ar-rizqi, wal barakata fi al-a'mal, wal barakata fi al-a'mar, wal barakata fi al-awlad, wal barakata fi al-banat, wal barakata fi al-azwaj, wal barakata ya rabbal alamin fi kulli shay'in a'taytana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.